Hii ni Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Asante sana kuendelea kutuamini na kuweza kutegea sikio hapo ambapo unapatikana. Update mbalimbali unaendelea kuzipata hapa, hasa kuhusiana na janga hili la virusi vya Corona ambavyo vimeripotiwa hapa nchini kuanzia jana.
Yeah. Tunaarifiwa kwamba wagonjwa wengine wawili wameongezeka ambao ni raia wa kigeni, lakini juu ya hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesitisha masomo kwa vyuo vikuu na vya kati nchini kuanzia leo tarehe 18 mwezi huu wa 3 mwaka 2020, na amewataka waliofunga kutorudi vyuoni.
Wabaki manyumbani huko.
Kumbuka hapo awali moja kwa moja shule za msingi na awali serikali ilisitisha na kuzifunga kwa muda wa siku 30 kuanzia jana Jumanne.
Mpaka form 6
Msingi na sekondari by then mpaka form 6, kwa sababu kama unavyojua kidato cha sita walipaswa kuanza mitihani tarehe 4 mwezi Mei, mwezi wa 5.
eh? Ndio. Kwa hiyo wanabidi wabaki tu, warudi waendelee na shughuli nyingine.
Kwa maana kwamba wizara itakuja na utaratibu mwingine. Tunakumbushana namba za simu za kupiga endapo utataka kupata ufafanuzi wowote na endapo utahisi labda utamuhisi mtu ama utajihisi mwenyewe, kwa sababu dalili tumeshaelezwa, unapojisikia joto kali, unakohoa sana na kadhalika, hususan
Unajisikia mwili pia kuumwa, yani inakuwa mgonjwa mgonjwa.
haupo vizuri.
Ndugu yangu, yapo mengi.
Hizi ni namba za bure ambazo unaweza ukapiga, hauchajui vocha yoyote. 0800 110 124, au unaweza ukapiga vile vile 0800 110 125, au vile vile unaweza ukapiga namba hii 0800 110 037. Kumbuka kupiga namba hizo kwa makusudio maalum kabisa. Ni kitu cha serious, usije ukaleta utani. Tuko na Saldin Kimangale, huyu ni mwanasaikolojia, na George Kivumbi kuna swali alimwachia pale mwishoni.
Limebaki linaelea nipata majibu ya kile ambacho nimekioja awali.
Yeah, umeuliza kwamba kama watu wakianza kujitenga, je, hilo haliwezi kuibua ile hofu sasa? Haliwezi kuibua hofu. Haliwezi kuibua hofu kwa sababu tunapima madhara na faida. Yeah, tunapima madhara na faida kwamba madhara nitakayoyapata ya kukaa kwenye kundi na faida nitakayopata kwa mimi kujitenga, ipi ambayo itakuwa na athari kubwa zaidi kwangu? Kwa hiyo vile mtu akiwa anajitenga psychologically, anajiona kwamba niko salama badala ya kujihisi kwamba nina hofu. Tukiwa kwenye kundi alafu ikawa mtu una suspect kwamba inawezekana mmoja wetu hapa ana maambukizi, utakuwa unakaa na wasiwasi, ile hofu itakuwepo. Lakini ikiwa umejitenga, ile hofu inapungua kwa sababu una hakika na kile ambacho unakuwa wewe umeamua kukifanya. Kwa hiyo hilo halitaleta hiyo hofu. Lakini pamoja na hivyo, iwapo mtu atakuwa anahisi hizo hofu, bado kuna watu wetu wa karibu, ndugu, jamaa, familia ambao tunakuwa nao ndani ya familia zetu, ni watu wa kushare nao kile ambacho tunakihisi.
Ndio.
Na ndio maana nikasema kwa hawa wa saikolojia na especially kwa TAPA, Chama cha Wasaikolojia Tanzania, pengine iko haja ya kuangalia namna gani ambavyo tunaweza ukatoa contacts kama ambavyo hizo contacts zingine zimetolewa, ili watu wajue, waweze kueleza zile concern zao, kama najisikia hivi au ninaona hivi, tuweze kufanya assessment tujue kwamba hii ni hofu ya kawaida tu au ni hofu ambayo inahitajika mtu apewe support.
Ndio.
Ni eneo ambalo linahitajika pengine nilifanyie kazi. Mheshimiwa pia amezungumza swala la watu kubaki katika majumba yao, ingawa pia ukipita kwa mtaani wanafunzi bado wako nje. Nadhani kuna baadhi ya shule ambazo either hawakupata taarifa mapema au watu walikuwa na mitihani, bwana njooni mmalizie mtihani wenu. Nadhani hili wakati mwingine tuna changamoto sisi wa Tanzania, yani yeah.
Hatuna database pia, kwa sababu inawezekana mwalimu uliipata usiku ukasema sasa kesho maybe mpaka tena waje.
Yeah.
Kwa hiyo kama mlipuko mkubwa mkubwa ni kwamba wanafunzi wote ambao wameenda shule leo wangepata.
Yeah, lakini watu wanatakiwa waelewe kwamba serikali inapotoa tamko, hakuna chombo kitakachotoa tamko jingine juu ya tamko la serikali.
Juu.
Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba niulize shuleni au nimuulize mwalimu mkuu au nimuulize nani, alitakiwa abaki nyumbani, then kama kuna taarifa mbadala itakuja akiwa wapi? Akiwa nyumbani. Kwa hata kule kuuliza mitihani yetu je, ilikuwa sio swali kwa sababu tayari taarifa imeshatolewa.
Mamlaka za shule zitoe taarifa kwa wazazi nyumbani kwamba mtihani utakuwa kadha kadha na kadha.
Ndio.
Hili la kuweka nyumbani kwa nini muhimu? Labda niseme kwamba kwa nini maambukizi Italia yaliongezeka sana ni kwa sababu watu walichukulia poa. Sawa sawa, yani mwanzoni ikionekana kwamba tunaweza kutoka nje, tunaweza kufanya hivi. Sasa hivi imekuwa kinyume chake, na ndio maana ni muhimu wale watu muhimu tu wanaotoka, kwamba baba ametoka ndio ambaye anafanya kazi. Sawa sawa. Watu wengine wote wametoka, wamekwenda shule, wamekwenda sijui kujifunza hiko, hawa wabaki majumbani. Wakibaki majumbani, huyu mmoja akitoka ana uwezo wa kujitreat kama ni kutumia sanitizer, mikono na kitu gani, lakini kila mmoja akitoka akienda maeneo tofauti tofauti, tukirudi wote nyumbani, huyu amefanya hivi, amefanya hivi, uwezekano wa kupata maambukizi ni mkubwa. Kwa hiyo kule kuambiwa watu wabaki katika majumba yao sio kwa sababu tatizo ni kubwa sana, ni kwa sababu ya kuzuia maambukizi yasiendelee na kujiweka kwenye nani, kwenye risk. Na hapa tuko mwanzoni tu kwa kweli, ni siku chache tangu imeingia. What if ikachukua na China ni tangu Disemba 2019 mpaka tunavyozungumza, ina maana China ina miezi mitatu, lakini maambukizi ya China yamepungua sana sana kabisa, yani ukilinganisha na maeneo mengine. Huku kwetu tutakapoanza ile data zitakapokuwa zimeanza kupanda, ambavyo hatutegemei zipande kwa sababu tayari tushajua China wanafanya kitu gani.
Ndio.
Kile ambacho walikuwa wanakifanya China tunataka tukifanye kwetu ili maambukizi yasisambae.
Umezungumzia Italy ambayo maambukizi yamekuwa kwa kasi. Kuna taarifa kwamba wao watatuambia hata sisi tukiweza kuitumia itasaidiaje kisaikolojia, itakuwaje tiba.
Yeah.
Wao wanahamasishana kuimba nyimbo za kizalendo, yani kwa kipindi hiki, ili kupelekea kuzuia maambukizi. Hii inasaidia?
Kwanza ile taarifa ambayo inazunguka hatuna hakika kwamba ni taarifa sahihi kwa sababu haijatoka kwenye mamlaka sahihi za Italy.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo kutumia nyimbo au
Lakini kisaikolojia vipi? Ina tiba yoyote?
kisaikolojia ina tiba kwa sababu inawapa watu utulivu.
Yes.
Sawa sawa. Lakini within ukisoma ile ndani yake utakuta kuna yale yale ambayo yameelekezwa na watu wa huduma za afya kwamba watu wanawe mikono, msile kwenye public, msichanganyike kwenye hiyo nani, msiende kwenye michanganyiko, mtumie labda sanitizer.
Yamewekwa pale pale. Ndio.
Yale yale ambayo yanaelezwa kwenye wanaotoa watu wa huduma za afya ndio yale yale ambayo yameelezwa mule ndani kwenye kile kijiandiko. Lakini pamoja na hivyo bado haijatolewa na mamlaka.
Mamlaka husika.
Kwa hiyo tutachukua mapendekezo ambayo yanaendana sambamba na mapendekezo ya watu wa huduma ya afya, yale mengine tunayaacha. What if within kulikuwa na mapendekezo ya kutumia kitunguu saumu, kutumia limao,
Sasa
Ndio.
kutumia sijui bangi,
uko shambani kusingetosha. Uko mashambani pasingetosha.
yale ambayo tunaona kwamba yanafaa tunachukua, na yale
Ndizi za moshi zingeisha. Ndio.
Ni kweli.
ambayo tunaona kwamba haya hayajaelezwa na Wizara ya Afya, haya tunaweka kando.
Ndio. Bwana Kivumbi, naendelea kutoa yale ambayo tunayoona yanafaa kutolewa kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa mujibu wa utafiti ambao unaendelea kufanyika kwa wenzetu huko ambao tayari ameshawakumba kule Marekani, imegundulika kwamba kirusi cha corona kina uwezo wa kukaa kwenye sakafu kwa siku kadhaa bila kufa.
Ni sakafu.
Ndio maana tunasema piga dawa na kadhalika. Sijui watu wanataka waanze kupiga deki kwa kutumia sanitizer. Najaribu kwa mujibu kwa taarifa kutoka mtandaoni ikinukuu moja kwa moja utafiti unaendelea kule Marekani, na vile vile hichi kirusi kina uwezo wa kukaa hewani saa kadhaa bila kufa. Ndio maana naambia mtu ukipiga chafya basi piga kistaarabu. Chafya au kukohoa, jaribu kuziba na mdomo. So shwa!
Napiga tu.
Bana. Leo wakati shwa! Kuta kama Kariakoo pale inakuwa haiji. Sasa Saldini, hebu nataka utujuze madhara ya hofu. Hata kama mtu hana corona, huna corona, huna ugonjwa wowote. Hivi hofu ina madhara yoyote?
Mwili unapambana na hofu ambayo inaikabili mbele yake. Kwa sio wakati wote kwamba hofu ni kitu kibaya. Hofu ambayo tunaizungumza kwamba inaleta madhara ni ile hofu ambayo haiendani, haina uwiano sawa na tatizo linaloleta hofu, haina uwiano sawa na tukio au na hali inayoleta hofu.
Hofu.
Yaani kwamba mtu ameona mende lakini namna alivyokurupuka.
Kaona simba yani.
Sawa sawa, eh? No, simba ni kitu kikubwa.
Yani anasema hivi,
Anafananisha
Ehe, ni kama vile ameona simba ya.
ameona simba.
Umeona?
badala ya mende.
Ehe, hofu ya namna ndio tunasema kwamba inaleta madhara. Sasa mtu akibaki na hofu kwa muda mrefu au akiwa na hofu ya aina hiyo, madhara anaweza kuyapata, anaweza akakosa usingizi, au akapata usingizi wa shida, au akapata nini hizi nightmares, yeah, ambao tunasema ni wanahitaji kwa Kiswahili, nimesahau nani, ni ndoto za kutisha, ya.
Ndoto za ajabu ajabu. Kama ndoto za kutisha.
Lakini pia anaweza akakosa hamu ya kula, sawa sawa, au akawa anapata yani hapati utulivu kwa muda mwingi, ni kwamba anakuwa anajitukia. Sasa hali ile inamfanya anakuwa hajisikii vizuri, umeona? Kwa hiyo mwili wake anaweza akajihisi kwamba siwezi kukaa na watu, akaanza kujitenga na watu kwa sababu tu ya hiyo hofu. Hatimaye utakuta utendaji kazi wake wa maisha yake ya kila siku, namna anavyohusiana na watu, yote ikawa
Na anaweza akaumwa kweli hata kama haumwi.
anaweza akaumwa kweli, kwa sababu kuna ugonjwa wa wasiwasi unaitwa anxiety of illness, mtu kuogopa kuumwa. Kwa hiyo mtu anaweza akafika mahali kabisa kwamba akajihisi ninaumwa, lakini actually kwa sio kwamba anaumwa.
Haumwi.
Ndio maana nikasema kwa watu wa huduma za afya, hususan katika upande wa afya ya akili, pengine ni wakati wetu sasa wa kulichukulia hili jambo seriously, na mtu akijihisi kwamba ana tatizo namna hiyo, basi atoe taarifa, aende kwenye vituo vya afya ili watu waweze kumwangalia kwamba ana tatizo hilo au ana tatizo jingine. Na kwa wale ambao tayari wana matatizo kama ya depression au wana anxiety, probability ya wao kupata symptoms au kupata dalili hata kama atakuwa amerecover pia zipo. Lakini kuna watu ambao wana reaction mbaya kwenye hivi nani wasiwasi au hofu, kwamba unaweza kukuta mtu namna yake ya kukabiliana nayo ni kunywa pombe kupita kiasi au kutumia bangi au kutumia madawa ya kulevya kama njia ya ku avoid ile situation. Zote hizi tunasema kwamba pindi utakapoamua kuchukua njia hiyo, basi ndio tushakukosa, kwa sababu tatizo lako unalotengeneza ni kubwa zaidi kuliko tatizo ambalo unajaribu kulikimbia.
Kulikimbia.
Yeah, kwa hiyo hofu sio wakati wote ni mbaya. Hofu inatusaidia kwa ajili ya kupambana na situation mbalimbali.
Sawa sawa. Katika ukurasa wetu wa face katika kupitia SMS hapa, hii nadhani ni ofu. Anaitwa Zakayo Kalinga kutoka Moshi, anasema hivi, hata kama huna ugonjwa au una hizo dalili, yani kama hauna ugonjwa kabisa wala una hizo dalili, lakini kujishika usoni ni kosa, maana mimi nakohoa pia na mafua yamenibana. Huyu ndugu yetu yuko pale Moshi, Zakayo bana. Zakayo, punguza hofu, punguza hofu ndugu yangu.
Punguza hofu. Lakini kwa wakati huu ambao tayari kuna hivi virusi, ni vyema akachukua tahadhari.
Yeah.
Tahadhari ni sawa, ni sawa. Lakini huyu anauliza hivi, hata kama haumwi ukijigusa hivi asa mtu
Lakini Samson, unajua kuna ile hygiene. Sawa sawa, yani ile usafi binafsi.
ndio usafi binafsi.
Sawa. Unajua sisi tumezoea tu mtu apiga chafa, kashika mikono alafu nakuja na kusalimia.
Oh.
Unaona, yani sio kitu kizuri. Yani lazima kama corona itatuachia faida, basi miongoni mwa faida iwe ni hiyo kwamba sasa hivi tukipiga chafya, tukikohoa, hebu tuzingatie kanuni za afya.
Ndio. Ni za afya.
Umeona eh?
Sawa. Kwa bwana tuepuke hofu.
Yeah.
Shukrani sana. Nipe mguu.
Hope sio mahali pa.
Nipe mguu.
Sasa utataka mkono bwana. Bwana sisi ndo tunaagana hivyo, kupeana miguu kwa sababu na si show. Ndugu yangu Saldini bwana, show imefika tamati ya Super Breakfast. Pengine pa hapo majaliwa tutafutana tena kuweza kuendelea kupeana mawili matatu kuhusiana na jamii yetu ya Watanzania.
Sawa sawa.